Abu Jaafar Ahmad al-Hauzi anaeleza athari ya kusengenya. Anasema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kauli au al-Kuli, nimepata kumsikia mwanachuoni mmoja anaitwa Ibrahim ibn Uthman asema du'iya bina ila ghasli rajulin minal muslimin, siku moja tuliitwa kwenda kumuosha Muislamu. Aliitwa Sheikh Ibrahim ibn Uthman kwenda kumuosha maiti Muislamu. Asema falamma dakhaltu, nilipoingia chumbani kwa maiti, wakashaftu an wajhi, nikafunua uso wake ili tumuoshe, idha bihayatin, ghafla tukamkuta nyoka. Tukamkuta nyoka fi halqihi, yule nyoka amejizingirisha shingoni kwa yule maiti. Mnanisikia ndugu zangu? Yule nyoka yupo shingoni kwa yule maiti. Fakharajtu, nikatoka. Manake nyoka anatisha, uweze kusema kwamba jasiri. Kwa mara ya kwanza lazima utishike. Asema fakharajtu, nikatoka. Alipotoka asema akarudi chumbani kwa yule maiti. Anasema fakultu laha, nikamwambia yule nyoka, ayuha al-abdul ma'mur, wewe mja ulioamrishwa kuja humu ndani, inna sunnata nabiyina sallallahu alayhi wasallam, hakika sunna ya mtume wetu fi mauta, kuhusu maiti wa Kiislamu, ghasluhum, ni kuwaosha. Fansarif, ondoka we nyoka, ondoka we mja, hata nuqima fihi sunnata nabiyina, mpaka tusimamishe sunna ya mtume wetu, tumuoshe huyo. Wataudu ila ma umirta, utarudi. Wewe umetumwa, umemwingia shingoni wewe, utarudi. Anasema Sheikh Ibrahim, faraaitu alhayya qad insabat min tahti alizar, nikamuona yule nyoka anatoka chini ya shuka, akajizingirisha kutoka shingoni kwa yule maiti akatoka. Kisha anasema baada ya kutoka yule nyoka alichokifanya ni nini? Hatta atat ila nahiyati albayt, kisha akaenda pembezoni mwa nyumba, alikwenda kwenye kona vile. Fatatawaqat, yule nyoka akajizingirisha. Unajua nyoka anavyojizingirisha, fawqa thuban, akajizingirisha. Asema fa akhadhna fi amri rajul, tukaanza kumuosha yule bwana. Yule nyoka yuko pale kwenye, hebu fikiria, mnaosha na nyoka yuko pale, mtakuwa na amani waoshaji? Amani hakuna. Sasa anasema falamma faraghna minhu, tulipomaliza kumuosha, wa adrajnahu fi akfani, tukamuingiza katika ile sanda yake. Subhanallah. Wa aradna an naqida uqdat ar-ras, tukataka kumfunga lile fungo la kichwani. Si mnafahamu kwa wale ambao wanaosha, sawa? Si kuna kamba huwa inafungwa kichwani. Walipotaka kufunga kamba ya kichwani, ensabatil hayya, akatoka yule nyoka. Wa ana araha, na mimi ninamuona kwa jicho langu, hatta dakhalat baina al-kafan, mpaka yule nyoka akaingia ndani ya sanda. Fatatawaqat fi unuqi rajul, akarudi kujizingirisha katika shingo la yule jamaa, kama kanat, kama alivyokuwa. Thumma inni sami'tu sautan, wakati yule nyoka ameshajizingirisha, nikasikia sauti kule chumbani, sauti kwa maiti, sauta al-adamiyin, sauti ya binadamu. Wa huwa yaqulu, ile sauti ilikuwa inaniambia, ya Ibrahim ibn Uthman, wewe Ibrahim mwoshaji unaoitwa Ibrahim mtoto wa Uthman, ajaza'ta minni, umetishika na mimi? Lastu bihayya, mimi siyo nyoka. Ana malakun, mimi ni malaika. Sallatani Allah ta'ala ala hadha ar-rajul, Allah amenituma nimfuate huyu jamaa. Akulu lahma, kazi yangu mimi ni kula nyama yake tu, kama kana yaakulu luhuma nnas, kama alivyokuwa na kula nyama za watu wanaosengenya wenzake. Ndugu zangu, katika hali ya namna hii, ni mimi ama wewe tunachomoka namna gani? Huwezi kuyaamini haya, subiri ufe. Si unaweza ukasema ni story tu, subiri ufe. Hiki kisa nimekipata wapi? Kuna kitabu kinaitwa Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabar al-Akhtar, ukurasa 206, Muhammad ibn Abd al-Mun'im al-Himyari, kimefanyiwa uhakiki na Dr. Ihsan Abbas, kimechapishwa na Maktaba Lubnan, tabaatul ula mwaka 1975, chapa ya pili mwaka 1984. Hapa tunapata mafundisho kwamba kusengenya ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.